Nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la saba tunapoendelea kutazama kitabu cha Mwanzo tunachokiangalia katika robo hii ya pili ya mwaka 2022. Na somo letu la leo linasema Agano na Ibrahimu. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki na utajifunza kwa kina juu ya agano hili pamoja na Ibrahimu. Kama ilivyoada kukuletea kipindi cha leo ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Asante mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba na Mungu mkuu, muumba wa mbingu na nchi, muumba wetu, wewe ambaye ni mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa fursa ya kujifunza miguuni pako. Tunakualika uwe kati yetu sasa. Tunaomba kwa namna ya pekee kwa ajili yetu tuliopo katika mjadala hapa, lakini kwa namna ya pekee kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale anapokuwa, mbariki apate kubarikiwa na neno leo na kuangaziwa katika maisha yake. Tunashukuru umesikia, katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Mika, kulingana na somo letu la juma hili, agano na Ibrahimu ni la ngapi baada ya Adam na linatujia na mambo gani ya muhimu?
Asante mwenyekiti. Tunamshukuru Mungu tena kupata nafasi ya kujadili mwongozo huu mzuri ambao nadhani mwandishi ameufanya kwa umahiri wa hali ya juu. Agano na Ibrahimu, nikijibu swali lako moja kwa moja, ni agano la pili. Linakuja baada ya agano la Mungu na Nuhu. Na unaweza kudhani yanakufanana kwamba yote yanaanza kwa kafara au kutoa dhabihu, lakini basi lile la Nuhu linamtazama Mungu zaidi, ingawa hili la Mungu na Abrahamu linaonyesha mtazamo wa Abrahamu. Tutalitazama katika fungu la kukariri.
Ndiyo.
Ambalo kwa bahati nzuri kumbe hata hatukuandika kitabu.
Ni Mwanzo 15:2.
Ni Mwanzo 15 fungu la pili. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Utaona ni kama fungu letu la kukariri linaonyesha hofu au mashaka ya Abrahamu. Na mashaka yake ni kwamba ni kweli nimekuwa na wewe lakini sina mtoto na kwa hiyo sina mrithi. Na hata ukiniahidi mimi siku zangu zinakaribia nitaenda. Kwa hiyo anampa changamoto Mungu kujibu. Tutaitazama hii. Na katika somo la leo kuna basi inaleta hisi tofauti tofauti. Kuna kucheka, kuna mashaka. Nilikuwa naangalia nikaona kama kuna vicheko si vya aina tatu humo ndani. Na wakati Abrahamu anacheka, hata sijui anachekaje, bila shaka tutaona. Kuna wakati Sara naye anacheka, japo tena naye si anakataa kucheka. Kuna wakati tena Mungu naye anacheka. Kwa hiyo kuna vicheko humo ndani vimo. Lakini pia moja ya vitu vinavyovutia katika somo la leo ni kuona tena Abrahamu katika ukarimu wa hali ya juu. Anafanya kitu ambacho hata hatukielewi. Sijui anawafahamu wale Au tu ametokea tu anawapa heshima ya juu sana. Lakini kando ya hiyo pia jinsi Abrahamu anavyolilia Sodoma nayo ni kitu kingine, anavyopambana na Mungu kabisa juu ya kuangamizwa kwa Sodoma. Kwa hiyo tuna mambo ya kuyatazama na tunaamini kwamba kwa neema ya Bwana somo la juma hili litakuwa mbaraka mkubwa sana.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri katika sehemu yetu ya utangulizi. Mchungaji Tuvako, katika Mwanzo 15 Ibrahimu anaonyeshwa kama rafiki wa Mungu kulingana na ahadi alizopewa na namna agano lilivyowekwa. Hili linatufundisha nini leo?
Asante mwenyekiti, ninashukuru Mchungaji Mika ametutembeza kwenye utangulizi vizuri, na ninachoangalia kulingana na swali ambalo umeuliza, ninaona taswira ambayo inatutia moyo sana tunapoangalia maisha ya Ibrahim. Ni kweli siku zote tumeamini na tumeona kwamba Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu, na tunajiuliza urafiki huo ulianzia wapi, ukakuaje, ukafikia viwango ambapo tunasema baba wa imani. Na tunapoangalia imani ya Ibrahim, kwa kweli yale yaliyotokea maishani mwake na uhusiano wake na Mungu katika matukio kadhaa inajenga hili wazo na hili jina kuu, baba wa imani, baba wa imani. Ninaangalia mambo machache katika lesoni yetu au somo la juma hili, ukurasa wa 78. Mwandishi anabainisha matukio yafuatayo. La kwanza, anaonesha ule mjadala uliokuwepo kati ya Ibrahim na Mungu juu ya mzaliwa ambaye alikuwa atokee kwa Ibrahim na Sara, wakati huo akiitwa Abraham na Sarai, eh? Na katika umri mkubwa vile ni jambo geni, na nadhani hili ndio linapelekea kwenye kile kicheko kwamba inawezekanaje katika umri huu? Na mjadala unapoanza unaonekana kwenye sura ile ya 15 kwenye aya chache. Nisome ibara ile ya kwanza ukurasa wa 78 anaposema jibu la kwanza la Mungu kwa tatizo la Abraham kuhusu mrithi ni kwamba atapata mwana toka katika viuno vyake. Na kwa lugha ile Nabii Nathan anasema hivyo, ni lugha ambayo alitumia pia kwa ajili ya utabiri wa Masihi ajaye kama inavyoonekana kwenye Samueli wa pili 7. Lakini Abrahamu aliahidiwa tena, naye akamwamini Bwana. Hili la kwanza naliona katika kujibu swali hili ni la msingi sana, ambalo linathibitisha imani hii. Alimwamini Bwana. Ni kwamba asingemwamini tusingeweza kuona utimilifu wa ahadi hii. Na hivyo inaanza kwa imani ya Ibrahim ambayo inajibu hoja ya Bwana kwake. Ndiyo, Mungu amemwita na ni kweli Ibrahimu au Abrahamu ameitika. Na lakini katika hatua hii kama ambavyo inawezekana, inaonekana kuna wasiwasi na hivi, Bwana anamwambia ni kwako na Sarai. Hilo ni la kwanza, na Bwana anamuona Abrahamu akimwamini. La pili ambalo linatajwa pale ni juu ya wale wanyama ambao wanatajwa kama watano, Mmoja ni ndama, mwingine mbuzi wa kike, alafu anatajwa pia kondoo dume, alafu anatajwa pia njiwa na hua.
Kando.
Ndege wawili wale, halafu na hao wengine watatu wa aina ya wanyama ambao wao wanapasuliwa katikati, wanagawanywa sehemu mbili wale wanyama, lakini ndege hawapasuliwi. Na mwandishi mmoja katika kulifafanua hili, katika kutafakari juu ya hali hii ya tukio hili, anapendekeza ya kwamba hawa ndege kwa sababu hawakupasuliwa, huenda waliwekwa mmoja upande mmoja, mwingine upande wa pili, kama ambavyo hawa wanyama wao waliwekwa kipande kimoja nusu upande mmoja, nyingine nusu upande wa pili. Mwandishi wa mwongozo wetu wa juma hili anasisitiza au na anadokeza niseme ya kwamba ni kafara. Wanateolojia wengine wanadai labda sio kafara, lakini ilikuwa ni kielelezo cha kuonesha uzito wa agano.
Ila la msingi kwetu ni hili la pili. Anasema hivi katika ukurasa huo wa 78, naomba ni nukuu kidogo. Mungu anaandaa tendo maalum la kutoa kafara kwa Abraham kulifanya, na kimsingi kafara inaelekeza katika kifo cha Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Wanadamu wanaokolewa kwa neema, kipawa cha haki ya Mungu inayotolewa kielelezo kwa kafara hizi, lakini tendo hili maalum la kafara linatoa ujumbe mahususi kwa Abrahamu. Na unajua tai wanapokuja wakijaribu kula ile mizoga, Abrahamu anatumia siku nzima kuwafukuza. Bwana anakuja anasema, hii ni ishara ya kwamba siku za usoni uzao wako huu ambao utatokana na viuno vyako watachukuliwa utumwa kwa vizazi vinne, na hivyo lakini nitawarejesha, hivyo sitaacha ahadi yangu kwao. Uhusiano wa Abraham na Mungu unathibitika katika kile ambacho Mungu anatenda anapopitisha moto, ambayo kwa kweli inaashiria yeye mwenyewe kupita katikati ya wale wanyama akiweka agano thabiti na Abraham. Lakini la tatu na la mwisho, tukio la mwisho ambalo linatajwa hapa ni habari ya kuelezwa juu ya nchi ya ahadi. Inatajwa na mipaka yake. Anapotajiwa kwamba kutakuwa na mipaka, tukio la mwisho hilo linataja juu ya mipaka ya nchi ya ahadi kwamba ni kutoka Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, na Bwana akimwambia watairithi nchi hii. Na napenda mwandishi anavyopendekeza ya kwamba kama ilivyokuwekwa mipaka ya Edeni, bustani ya Edeni, na ikataja vichwa vinne vya mto ule tunaujua katika Mwanzo sura ya pili. Hapa tena Bwana anapotaja nchi ya ahadi anataja mipaka, anakuwa makini kusema kabisa kile ambacho ameahidi. Hivyo nikomee kusema uhusiano ambao uko bayana kati ya Abraham anayekuja kuwa Ibrahim na Mungu unaoneshwa katika imani ya Abraham kwa Mungu na jinsi walivyowekeana ahadi na agano thabiti.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, katika Mwanzo 16 tunashuhudia uamuzi wa Abrahamu ambao mazingira yake yanafanana na tukio la kusikitisha la Edeni. Je, wanawake wawili wa Abrahamu wanawakilisha mitazamo gani ya kiimani?
Asante, swali limetengenezwa kitaalamu kweli kweli. Labda nisome kwanza pale Mwanzo 16. Sema aya za kwanza chache. Basi Sarai mke wa Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri naye akapata mimba, na alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Mtazamaji anaweza kuendelea kusoma
Ndio.
sura hii. Mwongozo huu unatusaidia kusoma sana sura hizi za kuanzia 15 kwenda mpaka 20 na kule. Miaka 10 imepita tangu Abrahamu alipoonyesha mashaka. Alionyesha shaka kwamba kama fungu letu linavyosema, fungu kuu, kwamba sasa mimi sina mtu, labda huyu Mdameski ndiye atakayerithi. Mungu akafanya haraka kumfanyia unabii na kumwahidi, utazaa mwana tena atatoka katika viuno vyako.
Vyake.
Wakasubiri. Kwa kweli kuna ukimya, Mungu haji tena na mtoto wala hazaliwi. Miaka 10 Abrahamu inaonekana wakaangaliana na Sara. Sara akamwambia, nadhani Mungu hakumaanisha vile.
Wakaangalia desturi zilizokuwepo. Basi akachukua katika mmoja wale wajakazi wake akampendekezea kwamba mimi nafikiri uchukue huyu uzae naye nizalie mtoto. Sasa Biblia hapa imetumia neno akampa awe mkewe, lakini kiukweli ilikuwa na maana kwamba amzalie. Sio kwamba kabisa alikuwa anamuozesha, alibakia kuwa suria, lakini alikuwa ina maana kwamba kwa sababu ni mke ndiye anayeruhusiwa kulala naye. Kule Musoma nasikia kuna nyumba zile ambazo mama anakuwa hana watoto, anatafuta mwanamke amzalie. Sijawahi kutana nawe ingawa natoka hapo, lakini nimesikia.
Nimewahi kukutana nalo.
Umewahi?
Na mimi nimewahi kukutana na
Na wewe? Ninyi, wewe umekulia Musoma, wewe huja nani?
tumetembea kwenu
Na mimi ni mzaliwa wa Mara kabisa.
Umekutanaje? Na wewe umezaliwa Mara.
Yeah.
Kwa hiyo hapa hoja ni amzalie.
Mm.
Lakini sasa ona vituko hivi. Miongoni mwa vitu vya ajabu ni kwamba alipopendekeza Abrahamu akasikiliza sauti.
Mm. Mm.
ya mke wake.
Na nadhani mwandishi maamini mwenyekiti ndipo ulipopatia lile swali kwamba hapa kuna wanawake wawili ambao wanaonekana wanashughulika, alafu wanakuja kuleta mapendekezo kwa waume zao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Hawa alienda huko akakutana na nyoka Lucifer kwa umbo la nyoka, na akashawishika, alafu akaja akamwambia Adamu kwamba kula na wewe, mimi tayari.
Mm. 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 Mm.
Na Adamu kwa vyovyote vile itakavyoelezwa, lakini mwishowe akasikiliza sauti akala.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ahadi imetolewa ingawa ni miaka 10 iliyopita, lakini Sara amekaa akasema hii sasa. Akaja akaambia, sikiliza, hapa tunapoishi hapa si jambo la ajabu, wala hutaonekana muhuni. Huyu ni mimi ndio nimekupa, chukua, zaa, tumalize hii kesi. Abrahamu akasikiliza. Sasa yote utaona kuna huo ufananaji. Ndio maana nimesema mwandishi wetu wa mwongozo anaifanya kwa umahiri wa hali ya juu.
Mm.
Na kinachokuja baada ya pale kwa maelezo ya kisa hiki ni kwamba ghafla Sarai anaonekana duni.
Mm.
Yaani maana yake ni kwamba yule mama anamdharau.
Anamdharau kwa sababu ana ujauzito.
Kama ingekuwa ni hapa, ingekuwa ni anampa zile vijembe vile, anaambia na wewe mwanamke. Unajua wale wanawake ambao wana watoto wakikutana ambao hawajawahi kuzaa, nimewahi kusikia wana namna zao za kuzungumza.
Mm. Mm.
Akiona labda huyu mama anaelekeza mtoto kitu au anamuonya kitu, anaambia he, uache, hujui uchungu wa kuzaa wewe.
Mm.
Wewe umeshawahi kubeba mtoto tumboni, unafokea fokea tu watoto watu. Wana namna zao. Hapa haitajwi, lakini akaonekana duni, na inaonekana ilimuumiza kabisa, kwa sababu Sara alienda akalalamika kwa mmewe.
Mm. Ndio.
Na mpaka Ibrahimu akasema, sikiliza, we mfanye lolote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mfanye lolote. Na kinachofuata anafukuzwa.
Mm.
Anafukuzwa kutoka pale.
Aligusa aliposema alimtesa.
Alimtesa.
Hey.
Lugha iliyotumika nini, asante kuileta.
Yeah.
Na hata mimi nilikuwa nasema akamtesa.
Akamtesa.
Akamtesa. Na nadhani
Yeah.
ningekuwa naisaidia Biblia.
Of which hatuwezi
Yaani ninapambana na muktadha.
Ndio.
Napambana na muktadha kwamba si kwamba mama huyu aligeuka mpagani ghafla, ila ni kama alimshikisha adabu.
Yeah. Aha.
Tuna lugha hiyo kwamba amekosa adabu, huyu lazima apate adabu.
Eh, eh, ah, eh. Mm.
Kwa hiyo maana sasa yule, ingawa kwa kweli kwa sababu lugha iliyotumika ni kumtesa, inaweza kumaanisha kwamba kulikuwa na kaukali kaliko zidi ndani yake, lakini mwisho yote anafukuzwa yule.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Yeah, ni fungu la 6 lile. Mm.
Na anatoka anaenda kule.
Mm.
Cha ajabu ni kwamba katika muda huu wote hatumuoni Mungu akizungumza na Abraham wala akizungumza na Sarai.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kote kuko kimya.
Mm.
Kinachofuata, wakati Hajiri akiwa kule amejikatia tamaa,
Mm.
akiwa anakimbia,
Mm.
Bwana anamtokea.
Na cha kuvutia zaidi si malaika tu wa kawaida, malaika wa Bwana.
Yeah.
Inaonekana ni yule yule ambaye sehemu nyingine ametajwa kama malaika wa Bwana, ambaye bila shaka ni Bwana mwenyewe.
Yeah. Amina.
Kwa hiyo amekuja na mara hii anamwambia hapana, rudi, rudi kwa
Katena kanyenyekee.
Kanyenye.
kanyenyekee.
Ah.
Kwa maana nyingine ni kama anasema tatizo lilitokana na wewe
Kukubali.
kukubali, lakini pia kusahau kwamba yule ndio mke wake, wewe unamzalia tu.
Ulikubali mkataba.
Sasa tatizo lilitokea hapa.
Oh, no.
Kwa hiyo wewe nenda rudi kuwa mjakazi. Kaa kama mjakazi, mtakaa na utazaa. Na kwa hiyo kwa kweli anaonekana anarudi. Katika kisa hiki Mungu haonekani mpaka anakuja kuonekana. Walidhani hayupo, lakini ona, baada ya kutokea kwa Abrahamu au kwa Sara, anatokea kwa huyu ambaye sasa hata na kufukuzwa amefukuzwa. Eneo hili linatufundisha
Ndio.
masomo nadhani magumu. Moja, tusubiri tu. Bwana akitoa ahadi, usiseme amesahau. Hapana, atakumbuka. Huwa anakumbuka. Yaani kukumbuka ina maana anatekeleza. Hata kama anaonekana kukawia, ngoje. Kuna fungu kwenye Biblia anasema kwamba ahadi ile ingoje, ijapokawia ngoje, maana itatimia kwa wakati.
Wakati.
Lakini kitu cha pili, hii haimaanishi wamama wote wanaweza kuwa na haraka, lakini ina maana kwenye ndoa, unaposikiliza anza kwanza kusikiliza sauti ya Mungu.
Amen.
Hapa limewagusa wamama wakileta na waume wanasikiliza. Kwa hiyo ningekuwa nasema hii moja kwa moja, ningesema yenye akina baba, akina mama wanapoleta mapendekezo, anzia kwanza kusikiliza sauti ya Mungu. Lakini hii ina maana pia kwa upande mwingine, hata akina mama, akina baba wanapoleta hoja, nyakati zote zipime kwanza kama zinaendana na Mungu, ni salama.
Wanapoleta hoja sikiliza kwanza.
Ona madhara yake yametokea immediately pale, lakini imekuja kufanana na ile ya kwenye bustani. Tusiwe na mashaka hata kama mwenzio amekwenda mbali. Ayubu alijitahidi, Alimwambia mke wake kwamba mbona unataka kuwa kama wale wanawake wa kule tena na wewe? Yaani hajawa bado, ila anataka kuwa kama wao. Kwa hiyo nadhani inatutia moyo kwamba tukitumia kwanza Bwana amesema nini, inatusaidia kupata ule ushauri kwa namna ambayo ni nzuri na salama.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo wa kina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ni somo la saba hili, Agano na Ibrahimu. Naamini umebarikiwa sana kwa namna ambavyo wachungaji wanakuchambulia kitabu cha Mwanzo, kitabu tunachokitazama katika robo hii ya pili ya mwaka 2022. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la saba, Agano na Ibrahimu, tunapoangalia kitabu cha Mwanzo katika robo hii ya pili ya mwaka 2022. Sasa tunaporejea Mchungaji Tuvako, kulingana na ishara ya agano kwa Ibrahimu kama ilivyo katika Mwanzo 17, tunajifunza nini leo juu ya kaida ya tohara?
Nakushukuru mwenyekiti. Ishara ya agano la Ibrahimu.
Ni moja ya ishara ambazo ni muhimu sana katika kukumbuka mapatano Mungu aliyofanya na watu wake. Kwa kweli ishara ya tohara ambayo inatajwa kwenye sura ya 17 ya Mwanzo
Ndio.
inalenga katika kuweka alama katika mwili kwanza, lakini ikiwa na maana yenye kina zaidi ya hapo. Tunajua Bwana amejenga uhusiano na Abrahamu. Tunajua katika hatua hii anamrudia tena na kumwambia jinsi alivyo kwake. Ninapenda aya ya kwanza ya sura ya 17 ya Mwanzo, na namkaribisha mpenzi mtazamaji na msikilizaji kusoma nami pale. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99. Oh, tulisema 90, nadhani tulikosea mahali.
Ndio.
Ni 99.
Okay.
Na Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Inanigusa nilipokuwa na tafakari juu ya sehemu hii, mwenyekiti.
Ndiyo mchungaji.
Kinachokuja cha kwanza mawazoni ni shauku ya kumsikia Mungu akizungumza nami kama anenaye na rafiki, yaani kwa lugha iliyonyooka kiasi hicho, ya kwamba mimi, unajua kumsikia kiongozi tu wa kibinadamu ambaye ni mashuhuri, ambaye ana mamlaka, alafu akuaddress, akuzungumzie wewe kwa jina lako kama nafsi ambayo ameiweka pembeni kuzungumza nayo hivyo, ni tofauti na kuzungumza na watu kama taifa, umati, kusanyiko, halafu nakwambia wewe Mercy, nitakwenda na wewe na ukawe mkamilifu. Nadhani hiyo kauli kwanza inapeleka ujumbe ambao tutauona hapa katika kujibu swali hili, ya kwamba sio kitendo cha imani ya vitendo, ya matendo, lakini ni kitendo kwa, yani unapata wokovu kwa neema.
Ndiyo.
Ni neema ya Mungu inayomwambia Ibrahim akiwa Abraham kwamba utakuwa mkamilifu. Hana uwezo wa kuwa mkamilifu. Tumeshasema na tumeshaona tayari kilichotokea na Hajiri. Sasa tunapokuja kwa hili, ni Bwana anamrejea yule yule Abraham na kumwambia utakuwa hivi, na anaendelea kwamba nitakuzidisha sana licha ya ule udhaifu wa kibinadamu, lakini neema ya Mungu imemtawala Abraham. Abrahamu anapoanguka na kumsikiliza anajibu, nimekuwa pamoja nawe. Bwana anamwambia tena ya kwamba agano langu nimefanya nawe katika aya ile ya 4, nao utakuwa baba wa mataifa mengi. Na mwandishi wetu wa mwongozo huu wa nyuma wa mwezi huu wa robo hii ratha, anasisitiza pia ya kwamba kauli ya Mungu inaonyesha muktadha ambao unapelekana na sio tu kitendo cha mwili. Niende moja kwa moja katika ukurasa wa 80 anaposema sasa, ingawa Mungu anampa ishara ya agano ambayo tunaisoma katika sura hii ya 17, maana ya tohara kwa muda mrefu imejadiliwa na wanazuoni, lakini kwa sababu kaida ya tohara hujumuisha umwagaji wa damu, inaweza kueleweka katika muktadha wa kafara, kuonesha kwamba alihesabiwa haki, kama ambavyo unaweza kuona kwenye Warumi 4:11.
Ndiyo mchungaji.
Tusome tu kidogo mwenyekiti, kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, aya 9 kuendelea pale, sura ya 17 ya Mwanzo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu anamwambiaje Ibrahimu? Anamwambia, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Na mwanamume mwenye govi asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake, amelivunja agano langu. Yatosha kuona maelezo bayana ambayo yameenda kwa undani kabisa juu ya kile ambacho Bwana alikusudia kiwe alama katika miili ya watu wanaojiita waumini wake, Ibrahim na uzao na wote waliokuwa wa nyumba yake. Sasa inaenda mbele zaidi ya hapo. Hatutasoma kila aya, lakini nidokeze mwenyekiti, ya kwamba Musa analisema tena, nataja tu hizi kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwenye Kumbukumbu sura ya 10 aya ya 16, anaitaja pia kwenye Kumbukumbu la Torati 30 aya ya 6, ya kwamba si swala tu la mwili, ni swala la ishara ya uhusiano kati ya watu na Mungu.
Ndio.
Na halafu Yeremia pia analisema katika sura ya 6, kumradhi, sura ya 4 aya ya 4 Yeremia. Lakini pia Mtume Paulo analisema kwenye Warumi sura ya 2 fungu la 28 na 29. Nimalizie kwa kusema hivi. Jambo la pekee linaloonekana katika ishara hii ni jinsi ambavyo mwandishi amedokeza linaashiria kumwagwa kwa nini? Kwa damu, ikionyesha agano hilo litaonyeshwa katika kafara pia ya Kristo kwa ajili ya watu. Ni alama, lakini kumbe inaenda mbali zaidi ya ile alama. Na kwa ishara hiyo Mungu anathibitisha kwa Ibrahimu ya kwamba nimefanya mapatano nawe na ninyi milele. Milele kwa maana ya kwamba tunapoangalia wakina Yeremia wanaposema manabii baada ya maana Ibrahim pia aliitwa nabii. Baada sana ya Ibrahim, wanasema tukio hilo, tendo hilo lifanyike moyoni. Kwa maana hiyo ni ishara ya milele kwa sababu haikomei kwenye mwili. Na hivyo hii ibara ya mwisho kwenye ukurasa wa 80 inasema, cha ajabu ahadi hii ya maisha yajayo ya milele inajumuishwa katika badiliko hata la jina. Abraham anaitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Anatoka kuwa baba aliyependwa au aliyeinuliwa katika jamii na kuwa baba wa mataifa mengi. Sarai anatoka kuwa mama ambaye alikuwa na heshima yake katika jamii na kuwa binti, anahama kutoka hapo na kuwa binti mfalme au mama wa mataifa mengi. Hivyo Abrahamu anakuwa Ibrahim, Sarai anakuwa Sara, na hivyo kutimiza kwa majina hayo pia kuonyesha huo uhusiano ambao umejengwa.
Sara. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Mchungaji Mika, Bwana anatuonyeshaje umuhimu wa kuwa wakarimu katika Mwanzo 18 kuanzia fungu la kwanza hadi la 15? Na ni kwa nini pia Mungu anaonekana akitambulishwa zaidi kupitia kwa wageni wenye njaa na wahitaji kuliko kupitia kwa wakarimu wanaowapokea walio wageni?
Oh, okay. Ya sehemu ya mwisho nilikuwa sijaiona kwamba niko. Na nishukuru mwenyekiti, nimevutiwa sana na maelezo aliyotoa Pastor Tuvako juu ya tohara.
Ndio.
Juu ya tohara. Watu wa afya wanatuambia ina manufaa pia kiafya.
Naam.
Yeah. Kwa Mungu aelekeze tu vitu hata havina nani vina, japokuwa wataalamu wa teolojia wanataka pia tuone hiyo sehemu ambayo pastor alikuwa anaizungumza kwamba mwaga damu hii pia kunaelekeza katika kafara ya Yesu na hiyo tohara ya moyo.
Yeah, maana zaidi ya moja.
Sasa baada ya mazungumzo, baada ya tohara, amini juu ya ishara hii ya tohara, tohara hii kwa ya wanaume, japokuwa siku hizi wanatahiri mpaka wanawake, sijui walipata wapi.
Ndio.
Na hasa kule.
Kwao.
Nimeona ni sehemu nyingi, sio kule tu. Kwa hiyo Biblia ikizungumza, japokuwa kwa Paulo amesema kwa Mkristo tohara kutahiriwa au kutokutahiriwa si hoja, ni ile tohara ya moyo uliyosema. Nimeona watu wa afya wakati wanazunguka kuhimiza wanaume watahiriwe.
Ndio.
Ya Basi lakini Mungu anakuja mara hii kuweka mkazo juu ya ahadi yake ya kumpa Ibrahimu uzao.
Mm.
Baada ya swala la tohara na akina Ishmaeli na wengine wametahiriwa pale, sasa Mungu anatokeza. Na mara hii ningependa nisome sura ya 18.
Ndio.
Ndiyo.
Aya ya kwanza anasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi.
Mm.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako, na
Mm. Yale.
yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Mm. Mm. Mm.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Mhm.
Hiyo.
Mm.
Mm.
Lakini nitaka niruke nisome fungu la 10.
Ndiyo.
Kuna watu wangependa nisome mafungu fulani niliyoacha hapo, sijaacha makusudi.
Ndiyo.
Maana kuna mafungu hapo, fungu la Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi,
Mm. Akamiza kuiandaa.
akaandaa na kadhalika. Lakini nitaka nisome fungu la 10.
Mm.
Akamwambia, hakika naona pasta anacheka.
Naona amefurahia.
Nimekumbuka tu mijadala fulani.
Mm.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Mm-hmm. Mm. Naam.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake.
Mm.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Fungu la 14, kuna neno gani hilo gumu la kumshinda Bwana?
Mm-hmm.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Mm-hmm. Mm.
Sara akakana akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Mm-hmm.
Moja ya sehemu zilizonivutia katika mwongozo huu ni hii nayo.
Mm.
Mm.
Najaribu kufikiri na mtazamaji mpendwa. Ni jangwa, Ibrahimu amekaa kivulini, lakini anaona wageni wanapita jangwani, anaamua kuwafanyia ukarimu.
Mm.
Kwa mujibu wa Biblia aliwakimbilia.
Ndio.
Mwongozo wetu unasema alikuwa na umri wa miaka 99.
99. Mm.
Mhm.
Akakimbia.
Mm.
Hatuwezi kusema eti 99 wakati hawakuwa wazee. Mbona anazungumzia kwamba hawezi kuzaa?
Ehe. Umri ushaenda huo.
Kwa hiyo walikuwa watu wazima.
Yeah.
Mm.
Lakini alikimbia.
Mm.
Alikimbia kwenda kuwalaki.
Mm. Mm.
Hiyo tu inaonyesha, yani hata kama ni wewe unapita tu, mtu akufahamu anakukimbilia.
Mm.
Na Ibrahimu anapofika pale anakwenda chini bila shaka kwa ishara ya heshima.
Mm.
Huenda wakati mwingine ile hata ile kuwakaribisha, kwa sababu ni jangwa, ni usiku, kuwapatia chakula lakini wapumzike alafu waendelee na safari, ilikuwa ni ukarimu ambao ulifanywa na watu wema.
Mm.
Na namna anavyozungumza nao nayo inashangaza.
Mm.
Anazungumza kana kwamba mmoja pale ndani ni Mungu,
Mm-hmm.
Mm.
Bwana wangu, ambaye ukienda ndani utaona neno lilotumika ni kama kabisa anamwadress Mungu.
Mm-hmm. Ndio.
Mm.
Na kweli mmoja alikuwa ni Mungu katika wale, na mwandishi anasema hii ilikuwa kama utangulizi wa kile ambacho Isaya anakitamka, kwamba Yesu anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi,
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
kwamba saa ingefika aje achukue mwili.
Mm-hmm.
Sasa hivi katokeza katika namna ya mwili kama vile anawapa muonjo ule. Na Ibrahimu Anawasihi, ni kana kwamba namna ya wema na uchangamfu aliokuwa nao umewafanya wakasema haraka kwamba haya, kaandae.
Mm. Mm.
Na kweli kakimbia, kafanya fadhila kama ilivyofanya kwa wageni wa jinsi hiyo. Lakini katika kisa hiki, mwenyekiti, kuna sehemu nyingine ndani yake kwamba ni wakati huu wa chakula.
Mm.
Nimewahi kuona mmoja na nisamehe tu bure kwa kucheka, lakini kuona wale kuna wale wanaopenda kuombea. Kuombea yote tumeambiwa tuombee, lakini anasema ili hata mimi nikupatie baraka inabidi unipatie vinono nifurahi.
Okay. Okay.
Sasa akawa anarejea fungu ile, anasema hata Mungu Ibrahimu alipomchinjia vinono
Ndio alimbariki.
ndipo alimbariki. Mimi nafikiri anaitumia vibaya. Mungu amebariki katika namna nyingi.
Yeah.
Yeah, amembariki hata kabla hajakuwa. Hapa alikuja kuthibitisha tu kitu alichokuwa ameshasema nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo si kwamba ilikuwa ni bariki, ingawa hata hivyo kufanya hivyo ni kuonyesha kile ambacho Mungu amefanya ndani yetu.
Yeah.
Ila katika kipindi hiki na ndipo Mungu anamuuliza, amwambia tena Ibrahim kwamba nitakurudia tena wakati kama huu mwakani.
Yeah.
Na nikija Sara atakuwa na mtoto.
Yeah.
Sara akasikia akacheka moyoni.
Yeah.
Yaani alikuwa kama anayeshangaa kwamba umri huu nazaaje?
Yeah.
Na Mungu unaona ndiye anayesema tena pale kwamba mbona kama Sara
Yeah.
Amecheka.
ameshindwa kuamini, kuna jambo gani linalomshinda Mungu? Jambo gani hilo gumu kwa Mungu?
Yeah.
Yeah.
Nataka ajue kwamba mwakani wakati kama huu nikirudi atakuwa na
Mm-hmm.
Kuna mtoto.
mtoto wa kiume. Na Sara anaulizwa, Sara anasema sijacheka.
Sijacheka.
Sijacheka. Kile kinachofurahisha ni kwamba mwandishi anasema akasema sijacheka kwa sababu alikuwa anaogopa.
Yeah. Anaogopa.
Kwa hiyo tafsiri hii isichukuliwe moja kwa moja kwamba alikusudia kudanganya, maana huwezi kumdanganya Mungu, ila ni kwamba alikuwa anatafuta maneno sasa kwamba sasa hapa ninasemaje, japokuwa angeweza kusema niwie radhi au, lakini imani yake ilijaribiwa akacheka.
Yeah. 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 Yeah.
Ibrahimu pale amecheka akishangaa, Sara hapa anacheka
Yeah. Yeah. Yeah.
namna hii ya kucheka unashindwa kuelewa kwamba ni kucheka kwa kuwa na mashaka kama anayesema haiwezekani, au ni ile kutekewa kwamba hey, Mungu ananifanyia hivi.
Mm-hmm. Yeah.
Yaani inaleta furaha ya jinsi hiyo.
Yeah.
Lakini nilichogundua pia ni kwamba hata jina analopewa Isaka ni linalo linahusiana na kucheka. Jina la Isaka nalo ni kucheka tena, lakini ni kama vile anasema Mungu anacheka ukilifuatilia lenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo utaona kwamba hapa kuna watatu wanaocheka.
Yeah.
Mungu anacheka, huyu mama anacheka na Ibrahimu anacheka.
Ibrahim naye anacheka. Mm.
Na kwa kweli hatimaye Mungu alikuwa amefanya uthibitisho tena wa kwamba ile ahadi aliyokuwa ameitoa sio kwa Ishmaeli, ile itapita kwa Isaka ambaye bila shaka atakuwa ndiye aliyeahidiwa mtoto aliyetoka katika viuno vya Ibrahimu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa Ibrahimu anaonyeshaje upendo katika fursa inayoonyesha kielelezo cha nabii wa kweli mara kabla ya Sodoma kuangamizwa?
Ninakushukuru mwenyekiti. Moja ya visa vinavyotia moyo sana kwa kweli, baada ya hizo hisia zilizodhihirishwa kama mchungaji Mika alivyozieleza hapa, ni namna ya mwonekano wa upendo unaoonyesha ubinadamu, lakini ubinadamu wenye hisia chanya wa mtu huyu wa Mungu Ibrahim. Ninafurahi kusema ya kwamba kumbe imani na upendo vinakwenda pamoja. Vinaenda pamoja, kwamba upendo wa Mungu ukiwa ndani ya mtu mwenye imani, upendo ule utadhihirishwa katika maisha ya mtu husika. Hebu fikiria juu ya Mwanzo 18 inapoelezea mjadala kati ya Ibrahim na Wale wajumbe wa mbinguni na hasa Mungu au Bwana mwenyewe. Na anahitaji hivyo vizuri kuanzia aya ya 16, anahitaji hivyo kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji anapozungumza juu ya wale wajumbe. Na naanzia 16 kwa muktadha kidogo tu nisome aya chache pale.
Ndiyo mchungaji.
Mwanzo sura ya 18 kuanzia aya 16, neno la Mungu linasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Hii ni baada ya ule ukarimu ule. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. So loving, yani anajali kiasi ambacho hasemi tu asanteni basi kwaherini, anawasindikiza. Anawasindikiza. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Nilikuwa nikijiuliza mwenyekiti, asingewasindikiza angekuwa
Asingepata habari.
amenyimwa hii taarifa.
Umeona?
Wala sasa hiki kitendo cha kusindikiza nilikuwa nakifikiria pia kwa muktadha tofauti.
Inawezekana.
Hata Luka 24. Luka 24 wale wanafunzi wawili wa Emau wale walipomkaribisha Yesu kwa kumsihi, aliposema nataka kuendelea tu na njia yangu, wakamsihi asipite.
Waemau.
Ndipo alipoingia kwao wakamtambua ni Yesu. Na kuna matukio ya namna hii ya ukarimu na upendo kwa vitendo yanayofanya ifikie hatua unaona kana kwamba Mungu asingejifunua kama hivi vitendo visingeonekana. Anasema nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Ndipo Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaendelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Mwandishi anapendekeza katika mwongozo wetu wa robo hii ya kwamba hii hali ya kusimama ilimaanisha kuwa mbele zake, yani kuwa pamoja nao. Haikumaanisha tu kwamba alisimama akimzuia kuendelea na safari. Hapana, inamaanisha kwamba aliendeleza uwepo wake na wale. Na kwa kweli Ibrahimu akatoa changamoto, na mjadala unaonesha akienda kwa namba kuanzia watu ukikuta 50 Sodoma, je, mpaka ikafika anakwenda 45, 40, 30, 20, 10 mwisho. Mjadala ukakomea hapa. Na anapouliza anauliza kwa upendo, akijua walioko Sodoma, hususan Lutu ambaye alimfahamu alivyomlea lakini pia kwa ujumla watakao kuwa wamemwogopa Mungu na kuitikia wito wake. Kwa ufupi, kitendo cha upendo cha Ibrahimu kinaonekana katika mjadala huu ambao sio mdogo. Mimi nafikiria hivi, Biblia yetu inatuandikia kwa ufupi, lakini inaweza kupiga picha tu, alishajua huyu ni Mungu. Namna gani unaweza ukasimama mbele za Bwana wa mabwana halafu ukambadilishia labda mpango alionao kwa sababu tu unataka kuokoa watu wako. Pastor, nimeona mara kadhaa hata kwenye vikao au katika mazingira fulani, mtu anathamini mtu mwingine, lakini hoja ikija vibaya juu ya yule anayemthamini bado anashindwa kumtetea kwa sababu labda ameogopa mwenyekiti, labda ameogopa kikao, labda yani pale ambapo angeweza kusaidia bado anakaa kimya kwa hofu fulani, sembuse mbele za Mungu. Lakini Ibrahimu akaonesha upendo hata hapo. Nimalizie kwa kusema hivi, ni kweli kwamba waliookolewa ni wanne, na kwa kweli waliopona ni watatu. Waliotoka ni wanne, lakini yule mama mke wa Lutu akageuka kuwa jiwe la chumvi na hakupona. Nisome hiki kipengele hapa, naanzia kwenye ukurasa wa 82 pale kati, kwenye ibara ya katikati. Anasema usiku wa mwisho wa Sodoma ulikuwa umekaribia, tayari mawingu ya kisasi Yalitupa vivuli vyao juu ya mji huu uliopendwa, lakini wanadamu hawakulitambua hilo.
Ndiyo.
Walakini, wakati malaika waliposogea karibu katika utume wao wa kuangamiza, wanadamu walikuwa wanaota ndoto za utajiri na anasa. Siku ya mwisho ilikuwa kama siku nyingine za kawaida ambazo zilikuja na kuondoka. Jioni ilikuwa ya kupendeza na yenye hali ya usalama. Miali ya jua linalozama ilionekana katika mandhari yenye uzuri usio na kifani. Hali nzuri ya hewa ya jioni iliwasisimua wakazi wa mji huu, na umati mkubwa wa watafuta anasa ulikuwa ukipita huku na kule kwa lengo la kujifurahisha kwa wakati huo. Mwishoni Mungu alimwokoa Lutu na mkewe na binti zake wawili, hao tu, karibia kiasi cha chini ya 10. Kwa ufupi, anasema wakweze ambao hawakutilia maanani onyo la Lutu walibaki katika mji. Kwa ufupi, tunaelekezewa kwenye kile kitakachotokea pia mwisho wa dunia. Wito unapofanywa, dunia itakuwa kama vile hakuna geni linalokuja. Watakaoitikia wito kama ulivyokuja kupitia kwa Lutu wataokolewa, na wasioitikia ndivyo itakavyokuwa. Hivyo kumbe haya matukio ni moja ya hatua ambazo kama mwandishi wa lesoni hii anavyotuelekeza kukumbuka, yanatuandaa kiroho kwa sababu ya upendo wa Mungu anayetaka kutuokoa kwa ajili ya matukio yatakayokuja kabla ya kuja kwake mara ya pili.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo wa kina. Mchungaji Mika, kuna watu wengine hutoa hoja kinyume na wazo kwamba Mungu atawaadhibu wapotevu, wakisema kwamba tendo hilo litakuwa kinyume na upendo wa Mungu. Sisi tunaoamini kwamba Mungu atawaadhibu wapotevu, tunajibuje hii hoja kwamba hatawaadhibu?
Asante mwenyekiti. Wakati pasta anazungumza amesoma aya, naweza nisisome ile kabisa, lakini Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka wakaelekea Sodoma. Kwa nini lazima Bwana awaadhibu? Si kwa sababu anaona raha wao kuumia, bali kwa sababu naweza kusema mbili, ingawa zinaweza kuwa zaidi. Moja, kadri wale watu wanavyoendelea kufanya yale maovu yana athari kwa watu wengine, na ama yanaambukiza au yanaendelea kuwaumiza, na kwa ajili hiyo lazima Mungu ashughulikie. Na nyakati zingine amefanya hivyo. Unajua, Sodoma na Gomora ni sehemu ya ambapo ni kama Mungu alitoa mfano mmojawapo wa kuonyesha kwamba dhambi kuna mahala, na mpaka picha kidogo kwa hukumu ya mwisho. Kwa maana nyingine, ili kufanya wale wengine wasiendelee kuathirika bila sababu. Lakini sababu ya pili, Mungu amekusudia kukomesha dhambi. Na jitihada yote ya Mungu ni kutaka watu waondokane na ile, ili anapokuja achukue dhambi tu ndio isafishwe iende. Sasa kuna kisa kile cha kupe na ngozi. Kupe aling'ang'ania kwenye ng'ombe, ng'ombe akauzwa, kupe yumo, ng'ombe akachunwa ngozi, kupe yumo, ngozi ikaamriwa mpaka ichomwe moto, kupe yupo.
Yumo.
Kupe akaungua, si kwa sababu alitakiwa ungue, ila kwa sababu ameng'ang'ania kwenye ngozi.
Ngozi ya ng'ombe.
Kwa hiyo Mungu anachofanya ni kujaribu kuondoa dhambi ili kwamba apate nafasi ya kuwaweka watu wake katika hali ile ya Edeni ya kwanza.
Dhambi.
Na kwa ajili hiyo lazima afanye hivyo, maana vinginevyo dhambi then haitatoka.
Kwa hiyo tuking'ang'ania dhambi tutapotea pamoja na dhambi.
Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ndivyo tunavyohitimisha Agano na Ibrahimu, somo la 7 katika kitabu cha Mwanzo tunachokitazama robo hii ya pili ya mwaka 2022. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo. Basi dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku Siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Mwongozo wa Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa ajili ya tafakari ya neno lako hili la pekee. Asante Baba kwa kuchukua hatua kufanya agano na Ibrahimu ukiwa unalenga jamii kubwa, ikiwa ni sehemu ya agano la milele.
Amen.
Asante kwa ajili ya kifo cha Yesu pale msalabani,
Amen.
kama jitihada ya kutaka kutukomboa na kuturejesha tena kwako baada ya dhambi kututenga mbali nao. Naomba Baba kwamba utusaidie sisi tulioshiriki kuandaa na kuwasilisha kipindi hiki pamoja na mtazamaji mpendwa, kama hatujatoa maisha yetu kwako, tutumie fursa hii kufanya hivyo. Maana kama ilivyokuwa kwa Sodoma, tunajua moja ya siku hizi utaikomesha dhambi, na wale ambao watakuwa hawakuchagua kuachana nayo watalazimika kupata madhara yaliyokusudiwa kwa dhambi badala ya wao wenyewe. Basi Baba utusaidie, ubariki, utubariki, umbariki mtazamaji mpendwa. Kama kuna mwenye changamoto ya kuumwa au yoyote ile, Baba ukamsikia na kumtendea kwa kadri ya wingi wa fadhili zako.
Amen.
Umkumbuke kama ulivyomkumbuka Hajiri, ukamjitokeza kwake, ukampa matumaini, mtendee hivyo pia mtoto wako huyo.
Amina.
Asante Baba, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Samuel Paul akituchanganyia picha Prince Emmanuel na mafundi mitambo wetu na Mwai Mbuji na Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.